Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupendekeza majina yetu kwa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa na yenyewe kuturidhia kwa maana ya kupitisha nami kuwa katibu mkuu wa chama na wenzangu kuwa wajumbe wa sekretarieti ambayo ndiyo itaongoza jahazi la chama chetu kwenda mbele. Lakini niwashukuru sana watumishi wote wa Chama cha Mapinduzi, makao makuu Dodoma, ofisi ndogo ya Dar es Salaam, afisi kuu ya Zanzibar na mikoa yote kwa kunipokea mimi na wajumbe wenzangu wa sekretarieti na ushirikiano wanaotupa tangu tulipoingia katika ofisi hii. Kwa kipekee kabisa napenda kuwashukuru nanyi wanahabari. Tulikuwa wote kwenye kazi hii adhimu na muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Kila ninayemwangalia hapa, wengi wenu najua tumekutana kwa namna moja au nyingine, nikiwa hapa CCM na baadaye serikalini. Karibuni sana katika mkutano wetu huu wa kwanza. Najua kila mmoja wenu na kila chombo cha habari kilitamani sana kuja kufanya mahojiano na mimi au na wenzangu baada ya kuteuliwa kwetu kuwa wajumbe wa sekretarieti hii. Na zaidi, najua wengi wenu mlitamani kusikia katibu mkuu mpya na sekretarieti yake ina nini cha kusema baada ya uteuzi. Mnajua baada ya kuteuliwa, tulipoingia tu tulianza kazi moja kwa moja, kwani tulikuwa na uchaguzi katika maeneo mbalimbali, uchaguzi mdogo ikiwemo katika jimbo la Muhambwe na Buhigwe pamoja na kata 17 katika maeneo mbalimbali nchini. Wajumbe wa sekretariat walikuwa huko kuhakikisha majimbo yale yanabaki CCM, na kazi hiyo wameifanya vizuri sana, na kazi nyingine pia zinaendelea. Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi na wananchi wote wa Buhigwe, Muhambwe na katika maeneo tulipokuwa na chaguzi za kata za madiwani kwa kuiamini tena CCM. Ndugu wanahabari, kubwa ambalo mnapaswa kulifahamu ni kuwa chama na jumuiya zake kazi yake ni uongozi wa wananchi kupitia serikali zake. Sekretariat ndiyo inayoratibu kazi za kila siku za uongozi wa wananchi kwa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa. Kwa kifupi, kazi kubwa ya chama na jumuiya zake ni kuhudumia wananchi na kushughulikia kero zao za kila siku. Kwa mfano, katika kipindi hiki kuanzia mwezi Aprili, Bunge la Tanzania, kwa maana Bunge la Jamhuri ya Muungano, linajadili bajeti za serikali kwa mwaka wa fedha 2021/22. Hivyo basi, ni jukumu letu kama chama na jumuiya zake kuikumbusha serikali kuzingatia vipaumbele na maeneo muhimu ya kuyashughulikia kwenye sekta mbalimbali ndani ya bajeti hizo kama ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 inavyotuelekeza, lakini inavyoielekeza serikali kutekeleza ilani hiyo. Wote mnajua kwenye mfumo wetu serikali inaundwa na chama kilichoshinda kwenye uchaguzi mkuu, na wote mnajua kwamba mwaka 2020 chama kilichopewa ridhaa na Watanzania kushika dola kilikuwa ni Chama cha Mapinduzi. Na kwa maana hiyo ilani yetu hii ndiyo iliyoridhiwa kwa ahadi zake kwenda kutekelezwa kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi. Hivyo basi, kwa sababu hiyo, kazi hii ya kuikumbusha serikali kuyazingatia maeneo muhimu tunaifanya na tutaendelea kuifanya kwa kuanzia sasa, kwa sababu ndilo jukumu la msingi tulilo nalo, kuhakikisha ilani yetu inatekelezwa vile tulivyoahidi, lakini pia kwa kipaumbele kutokana na ukubwa wa changamoto kwa wananchi tunaowatumikia. Ni ukweli kwamba kutokana na ukweli huu yamekuwepo manunguniko kadhaa kutoka kwa wananchi katika baadhi ya maeneo nchini, licha ya chama kuahidi kwenye ilani utatuzi wa changamoto zao. Hapa nataka kuwaahidi wananchi kwamba CCM ndio iliyobeba dhima au dhamana kuwasemea wao, na kwamba jukumu hilo tutalifanya kwa ustadi na uweledi kusimamia serikali zote mbili kuhakikisha hili linafanikiwa. Aidha, niwaombe Watanzania wote wale wanaokuwa na changamoto mbalimbali ambao wanapata ugumu wa kutafuta majibu yake au utatuzi, kuzitumia ofisi za Chama cha Mapinduzi za ngazi zao, kuanzia ngazi ya matawi, kata, wilaya, mikoa na ngazi ya taifa, ambapo sisi secretariat tumepewa dhamana ya kusimamia shughuli za utendaji wa siku hadi siku bila kama kimbilio kwenye changamoto zao. Jukumu hili tutalitekeleza bila kumwonea aibu mtu yeyote. Tutasikiliza changamoto na wale wenye nafasi mbalimbali kwenye serikali wanalazimika kuhakikisha wanazitafutia majibu, kwa sababu ni kazi yao tumewapa, tumewakabidhi ilani. Tunachotakiwa kutafuta ni matokeo ya utatuzi wa changamoto za wananchi. Kwa hiyo leo hii tumewaita ili kuwaeleza tulikuwa tunafanya nini tangu tulipoteuliwa kuingia kwenye secretariat. Kwa kipindi kifupi tuliona tushughulikie maeneo muhimu yanayoleta manunguniko kwa wananchi ili serikali iyazingatie kwenye bajeti zao wanazoendelea kuziwasilisha bungeni kwa kuanzia na mwaka huu wa fedha wa 2021 2022 utaoanza Januari ya mwaka wa fedha au Julai ya mwaka huu. Najua ni kitu ambacho kitaonyesha kwamba ni jambo labda si la kawaida kidogo, lakini labda niseme kidogo. Serikali inatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na sisi ndio tulioenda kuomba ridhaa kwa wananchi, tukaahidi. Wale kwenye serikali ni sawa na mwenye duka, na duka, mmiliki na muuzaji. Kama duka ni CCM, mwenye duka ni CCM, muuzaji sisi tunatakiwa kumsimamia ili alete nini? Faida. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kila siku kuhakikisha unaendelea kufuatilia mauzo, mtaji kama unaendelea kulindwa, na kama kuna faida inayopatikana kwenye utendaji wa siku hadi siku. Sasa katika kutekeleza hili, na sisi tumeingia kuhakikisha tunaanza sasa kufuatilia hilo. Tunajua kuna hotuba ambazo tayari zimeshawasilishwa na hatukuwa na budi kuwa na mahali pa kuanzia, kwa maana ya hotuba za bajeti. Sisi tumeona tuanze na zile ambazo bado kuzitolea maelekezo, na hizi nyingine tutachambua moja baada ya nyingine kuangalia maeneo ya kibajeti. Bahati nzuri serikali imeweka utaratibu mzuri wa kuwa na bajeti ndogo ya mwezi wa 12. Ile bajeti ndogo ya mwezi wa 12, tutapoona kuna jambo mahususi la kuliwekea msukumo ambalo limekuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi, tutaliwekea msukumo na tutaiagiza serikali kuhakikisha inaliweka na kulitekeleza ili liende likatatue changamoto na kuleta tija kwa wananchi. Kwa hiyo kwa leo tutaangalia na kutoa msisitizo wa chama kwenye sekta kubwa tatu au wizara kubwa tatu kabla ya hotuba zao na kuwapa maelekezo mahususi ya vipaumbele vya kuzingatia katika hotuba hizo. Nazo ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Kilimo, Chakula na Umwagiliaji na Wizara ya Nishati. Kwa kuanza na Wizara ya Ardhi, katika kipindi cha mwaka 2020-2025 CCM iliahidi kuendelea kutunza rasilimali ya ardhi, ikiwa ni pamoja na kuzielekeza serikali zake mbili kutatua migogoro ya ardhi iliyopo, kuthaminisha ardhi ili kuziongezea tija, pamoja na kuhakikisha wananchi wanamiliki ardhi kisheria ili kupunguza migogoro. Wote mnajua migogoro ya ardhi Inavyosumbua na kupoteza muda mwingi wa wananchi wetu. Hivyo maeneo ya kipaumbele ambayo tunaielekeza Wizara ya Ardhi na serikali kwa ujumla kuhakikisha inajikita katika kuyapa kipaumbele kwenye bajeti ya mwaka huu ni kama ifuatavyo. La kwanza, umiliki wa ardhi. Kutokana na malalamiko ya wananchi wengi katika umiliki wa ardhi zao na kuwa na tija katika umiliki huo, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya mwaka 2020-25 ibara ya 72 ya 74 kimeielekeza serikali ihakikishe inaongeza kasi ya utoaji wa hati miliki za ardhi mijini na hati za kimila vijijini, kuwawezesha wananchi kumiliki kisheria maeneo yao na kutumia kama dhamana katika taasisi za fedha au katika taasisi zinazotoa mitaji. Hatua hii itasaidia kuwafanya wananchi wawe na usalama wa maeneo yao. Jambo hili ni muhimu sana, hivyo CCM italifuatilia kwa karibu utekelezaji wake. Na kwa hiyo tunategemea Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuonyesha katika bajeti yake ya mwaka huu ni namna gani wamejipanga kwenda kulitekeleza hilo ili kuleta matokeo ya haraka kwa wananchi. Mpaka sasa ni idadi ndogo sana ya wananchi wanaomiliki ardhi kisheria. Asilimia kubwa sana wanamiliki bado kiasili au bila utaratibu. Mtu anafika mahali ananunua kipande cha ardhi, anajenga nyumba ya thamani sana juu yake, lakini ownership, umiliki wa ile ardhi ya chini hana. Matokeo yake akitokea mtu yeyote yule mjanja ana uwezo wa kupima ile ardhi na kujimilikisha, huku akimwacha mwananchi mwenye mali au aliyewekeza juu ya ardhi hiyo akipata shida ya kutafuta haki. Kwa hiyo hilo tunalitegemea na ni maelekezo mahususi ya chama. Namba mbili, uthaminishaji na fidia. Chama kinaielekeza serikali kuhakikisha inawalipa fidia stahiki na kwa wakati wananchi waliotwaliwa maeneo yao kwa shughuli za umma. Hivyo chama kinaelekeza uimarishwaji wa mfuko wa fidia pia ndani ya serikali. Tukitengeneza mazingira ya kuwa na mfuko imara wa fidia, maana yake tutakuwa na uhakika wa kuwa tunalipa maeneo fidia kwa wale watu ambao maeneo yao tunayatwaa kisheria na wale wenye haki ya kulipwa fidia hiyo kwa wakati. Lakini pia viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi ya mitaa au vijiji mpaka wizara wahakikishe wanatatua au wanaandaa na kutenga siku mahususi za kutatua migogoro ya ardhi kwa haraka na kwa wakati. Mathalan, chama kinaielekeza kumaliza haraka migogoro ya ardhi, kwa maana ya serikali kumaliza haraka migogoro ya ardhi katika wilaya za Kondoa, Ngorongoro, Kiteto, Kongwa, Morogoro, Kinondoni na pembezoni mwa hifadhi mbalimbali ambayo imekuwepo kwa muda mrefu na imekuwa ikiwasumbua sana wananchi. Hizi wilaya ni maeneo machache tumeyataja kama mfano, lakini migogoro iko pia kwenye maeneo mengine na hasa kule ambako wananchi wanapakana na hifadhi mbalimbali za taifa au hifadhi zile za misitu na maeneo mengine kama hayo. Kwa maana hiyo, kutokana na umuhimu wa wananchi kupata fursa ya muda wa kujitengenezea mazingira ya kushughulika na shughuli zao, na kwa sababu migogoro hii inachukua muda mwingi sana kuwafanya wananchi wahangaike kuitatua migogoro badala ya kujitengenezea mazingira ya kujitafutia kipato na kujiboreshea maisha ya familia. Sasa serikali iweke kipaumbele kuhakikisha haya yanapewa kipaumbele kwenye utatuzi ili kuwapatia fursa wananchi kurudi kujitafutia riziki. Lakini wote tunajua kuna mabaraza ya ardhi. Mabaraza haya ya ardhi yamepewa fursa kubwa sana ya kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali zinazohusiana na migogoro ya ardhi. Lakini utatuzi wake umejielekeza kwenye mfumo fulani ambao haujengi mazingira ya kutafuta suluhu, unajenga mazingira ya kutoa mwishoni hukumu. Sasa chama kinaielekeza serikali ipitie upya sheria ya mabaraza ya ardhi Kwa lengo la kuhuisha utendaji na ufanisi wa mabaraza hayo. Aidha, mabaraza hayo yajihusishe na usuluhishi wa migogoro ya ardhi zaidi kuliko kuamua kimahakama. Hatua hii itasaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa migogoro ya ardhi isiyo ya lazima. Na lingine ni msisitizo kwenye eneo la upimaji wa ardhi. Chama kinaielekeza serikali kuongeza kasi ya upimaji na upangaji wa matumizi bora ya ardhi ili kuepuka ukuaji holela wa miji, hasa katika miji inayokuwa kwa haraka ikiwemo maeneo ya majiji, manispaa na miji midogo. Maeneo mengi sana ya miji midogo inaibuka kwanza, watu wanatangulia kuikuza ile miji, alafu upimaji unakuja nyuma. Matokeo yake unakuta maeneo mengi ya makazi yanakosa hata access ya njia, barabara tu za kufikia humo, njia za kuondoshea maji kama ni mabonde, lakini na maeneo ya hifadhi, maeneo ya michezo, maeneo ya shule na ya huduma za jamii kwa ujumla. Sasa mwishoni, kwa kuchelewa, serikali hubeba jukumu na mzigo mzito wa kulipa fidia baadaye. Sasa ni lazima Wizara ya Ardhi sasa kupitia bajeti yake ya mwaka huu ijielekeze kuweka mfumo wa utambuzi wa maeneo ambayo yanaonekana kuwa na kasi ya ukuaji ili kuweka miundombinu ya huduma mapema, kwa maana katika master plan zao, lakini pia na mipango miji na michoro yao ya mipango miji, ili mwishoni tusijikute tumebakia kuwa na miji ambayo haijapangwa, lakini ambayo inabadilika kuwa kero kwa wakazi badala ya kuwa faraja au miji yenye tija kwa wakazi wake. Lakini tukienda kwenye Wizara ya Kilimo, wote tunajua Wizara ya Kilimo ndio wizara mama inayogusa wananchi kwa asilimia kubwa sana nchini. Zaidi ya asilimia 70 kwenda 80 ya Watanzania wanajihusisha na wanahusika moja kwa moja na sekta hii. Sasa tunaweka, na sisi kama chama tumeona tuiweke kwenye uzito mkubwa pia maelekezo na maagizo mahususi kwenye wizara hii. Na eneo tuliloanzia tumeanzia kwenye umwagiliaji na miundombinu yake. Kutokana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, kilimo cha umwagiliaji ndio kimbilio la wakulima wengi nchini, hasa tukizingatia mvua imekuwa ikinyesha kwa vipindi ambavyo vimekosa sasa uhakika, na matokeo yake wakulima wengi kwenye maeneo mengine kulima mazao na kutofika mwisho kwenye uvunaji, kunyauka kabla ya muda, kwa maana ya mvua kukata kabla ya muda wa kukomaa kwa mazao yao. Ili kuongeza maeneo ya umwagiliaji tija, malengo ya chama yamejielekeza kwenye kuwa na hekta angalau maeneo kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji ili kuhakikisha tunafikia kiwango hicho cha kuwa na hekta 1,200,000. Chama kinaelekeza kwa mwaka huu wa fedha serikali ianze na maeneo kama vile skimu ya umwagiliaji ya Luiche iliyopo Kigoma, Kilya na Endagau iliyopo Hanang mkoani Manyara, mabwawa ya Nyisanyi yaliyopo Chato, Ilemba yaliyopo wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Mkwale wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, Ibanda wilaya ya Geita mkoani Geita, Mkombozi mkoa wa Iringa, Ngomai wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma na Idudumo wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Pia chama kinaielekeza serikali kukamilisha ujenzi wa skimu ambazo tayari zilishaanza kujengwa kwenye mwaka wa fedha uliopita za Mgambalenga wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, Mbaka wilaya Busokelo, jimbo la Busokelo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya na Muhukuru wilaya ya Songea mkoani Ruvuma. Hatua hizi zitakwenda kuongeza wingi wa uzalishaji wa mazao ya kilimo.
Na utekelezaji huu, niwahakikishie, chama kitafuatilia kwa karibu ili kujiridhisha na mwenendo, tija na ufanisi wa mipango hii na utekelezaji wa maagizo haya, kwani maagizo haya yanajielekeza kwenye maelekezo ya chama katika ibara ya 37 ya ilani ya mwaka 2000 ya uchaguzi ya mwaka 2020 mwaka 2025. Lakini lingine ni kuongeza tija na faida katika uzalishaji. Kutokana na changamoto ya mbegu ambayo imekuwa ikijitokeza kwa wakulima katika maeneo mengi, na hasa wote ni mashahidi, kwa kipindi fulani kulijitokeza changamoto ya mbegu kwa wakulima wa pamba, kumekuwa na changamoto ya mbegu kwa wakulima wa mazao mengine yakiwemo mahindi, mpunga na mazao mengine. Chama kinaielekeza serikali kuongeza bajeti ya utafiti wa mbegu ili kuwahakikishia wakulima uhakika wa mbegu wanazozinunua na kuzitumia katika shughuli zao za kilimo. Taasisi zote zinazofanya utafiti zihusishwe kama zilivyoorodheshwa ndani ya ilani ya uchaguzi, ibara ya 37B kifungu kidogo A. Aidha, makampuni na taasisi za uzalishaji wa mbegu bora kama TARI, TOSCI na ASA ziwezeshwe ili kuongeza tija katika uzalishaji wa mbegu bora. Mathalani, mbegu za mafuta kama alizeti, mawese au miwese, karanga, ufuta. Tunaiagiza serikali kufungua mashamba mapya katika maeneo ya kimkakati kama vile Msimba, Kilosa, Mwere wilayani Mkinga, Bugaga wilayani Kasulu, Kilimi wilayani Nzega na Msungura Chalinze. Hatua hii itasaidia kuwa na uhakika na mazingira ya kubana matumizi yetu ya fedha ya kigeni kwenye bidhaa ambazo tunaweza kuzalisha wenyewe. Lakini pia wote tunajua, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wanajihusisha na kilimo, na hivyo hichi kilimo kwao ni sehemu ya biashara. Sasa ili kukuza masoko ya mazao yetu katika nchi jirani, chama kinaelekeza serikali kupitia Wizara ya Kilimo kufanya ujenzi wa maghala ya kimkakati, mfano katika mpaka wa Namanga na Mtukula, ili kuimarisha uuzaji wa mazao nje ya nchi. Lakini pia kutokana na uhaba mkubwa wa maghala ya kuhifadhia mazao kwa wakulima wetu nchini, CCM inaelekeza serikali kuanza ujenzi wa maghala katika wilaya ya za Chemba ambazo uzalishaji wake ni mkubwa wa mazao, Kiteto, Babati, Gairo na Mtumbo na Nyumbu, Itilima, Kasulu, Kibondo, Buchosa, Bukombe, Kilosa pamoja na Zanzibar, na Vihenge katika mikoa ya Dodoma, Mwanza, Katavi, Mtwara na Kigoma, ili kukomesha changamoto ya uhifadhi wa mazao ya wakulima wetu. Pia ili kukabiliana na uhaba wa masoko ya bidhaa zetu hasa za kilimo, chama kinaelekeza, kwa maana ya CCM, manake nikisema chama mtu anaweza akahisi chama ambacho ndicho chenye serikali, Chama cha Mapinduzi, kinaielekeza serikali ihakikishe kila afisa ugani anapatiwa usafiri kama vile pikipiki ama magari kwa ajili ya kuwafikia wakulima na kuwapa elimu ili kukuza tija katika kilimo chetu nchini, lakini pia kuwasimamia maafisa ugani, kuweka utaratibu wa kuwasimamia ili kujiridhisha kama wanafikia maeneo husika, sababu pia kuna changamoto. Unaweza ukampa usafiri afisa ugani, kazi yake ikawa yeye ni kununua madawa na kwenda kufanya biashara badala ya kwenda kuwafikia wakulima na kuwashauri kuhusu madhara au changamoto za ukuzaji wa mimea yao au kilimo kilicho bora ambacho kina uzalishaji mkubwa. Lakini pia ili kukuza wakulima wetu nchini, CCM inaelekeza serikali kupitia bajeti yake hii ya Wizara ya Kilimo Tunayoisubiria ihakikishe inatoa mikopo ya pembejeo yenye masharti nafuu kwa wakulima, ikiwemo mitambo ya mashambani, pembejeo za kilimo, matrekta ya mikono, zana za usindikaji matunda, na hizi ni muhimu sana. Kama hawa wenzetu, nimetoa mfano wa hawa wakulima wa alizeti ambao wameanza kuprocess mpaka mwisho na kupata mafuta ambayo wanaenda kuyauza moja kwa moja kwa mteja. Hii ya utoaji wa zana za usindikaji ni muhimu sana, hasa ukizingatia maeneo mengi. Ukienda leo njia ya kuanzia pale Msata kwenda mpaka Chalinze au Msata kwenda mpaka Bagamoyo, wananchi wetu wamejitoa sana, wanalima mananasi mengi sana. Cha kusikitisha, mananasi haya mengi yanaenda kuishia njiani, hayafiki kuwa na tija kwa mlaji, lakini hata kwa mkulima. Sababu nanasi likiharibikia njiani au likiharibika pale shambani kwa kukosa usindikaji wa wakati, maana yake ni hasara kwa mkulima. Kumbuka nanasi halitengenezwi kwa siku moja, linalima, linapoteza nguvu kubwa ya mkulima kwa muda mrefu, miezi miwili, mitatu, minne, mitano. Siku anakuja kulivuna linaenda kuharibika, tija yake inakuwa ni ndogo sana na ni hasara kubwa kwa huyu mkulima. Kwa hiyo ni lazima wizara ijielekeze kutengeneza mfumo utaowezesha kuwa na zana za usindikaji wa matunda ya namna hii ili kuongeza tija, lakini kumuongezea pia kipato yule aliye uhakika wa kipato mkulima husika. Hili lipo kwenye maeneo wanayolima pia nyanya, lipo maeneo ya Ilula mkoani Iringa, lipo Makambako mkoani Njombe, lipo Lushoto mkoani Tanga na maeneo mengine wanayolima nyanya kwa wingi. Lakini pia lipo kwenye maeneo ya wakulima wa vitunguu kama Karatu, maeneo kadhaa ya mkoa wa Manyara na maeneo kadhaa ya mkoa wa Iringa ikiwa ni pamoja na Ruaha Mbuyuni na maeneo mengine. Vitunguu vinabebwa vikiwa vile vile vinapelekwa Kenya, vikifika kule ndio vinasindikwa, vinatengenezewa mfumo wanavipaka na kuvipeleka nje ya nchi. Kwa nini tusitengeneze mfumo kama wizara, watu wakapaki hapa nchini wakavisafirisha kutoka hapa kwenda kwenye soko? Kwanza inaongeza tija, lakini inatuongezea pato kupitia fedha za kigeni. Lakini pia ni lazima kutengeneza mfumo wa kusindika utaowezesha usindikaji wa mboga mboga na mazao mengine na kuwa na vifungashio na viwanda mahususi ambavyo vitakuwa vikitengeneza vifungashio vya mazao, na chama kupitia halmashauri kuu za ngazi mbalimbali kitafuatilia kwa karibu utekelezaji wake. Wote tunajua haya yote kwenye utekelezaji yatafanyika kuanzia ngazi ya matawi huko chini, kata, wilaya, mikoa na sisi ngazi ya taifa. Sasa ni maagizo pia kwa ngazi zote chini kuhakikisha wanatengeneza utaratibu wa ufuatiliaji wa utekelezaji wa haya ambayo tunayaagiza leo. Tukienda kwa Wizara ya Nishati, wote tunajua ni umuhimu wa nishati. Na nikisema nishati sana tunazungumzia umeme na yale yanayoambatana nayo. Sasa kupitia bajeti ya mwaka 2021-22 tunaelekeza, chama kinatoa maelekezo mahususi kwa serikali kupitia Wizara ya Nishati kuhakikisha yafuatayo yanawekewa umuhimu na kipaumbele katika bajeti yao. Tukianza na upatikanaji wa umeme. Na niseme mwenezi amenichomekea hapa, amesema Mheshimiwa Katibu Mkuu, maelekezo yale ya kupita kukagua changamoto ya jana ya luku, ya kununua luku. Niseme na mimi nipongeze sana serikali kwa hatua za haraka zilizochukuliwa, na chama kionye wale wote ambao walikuwa na nia ovu katika suala hili, kwani limesababisha usumbufu usio na lazima kwa wananchi. Lakini pia kuna baadhi ambao wanategemea umeme kujitengenezea kipato. Kipato chao leo kimeathirika kwa sababu ya uzembe na kutokuwa na umakini kwa baadhi ya watu. Tunaonya Na wale wataothibitika tunaiagiza serikali ichukue hatua mahususi dhidi yao, kwa sababu hatuwezi kuwa watu ambao tumepewa dhamana alafu tunashindwa kuzitendea haki dhamana hizo na matokeo yake kusababisha changamoto kwa wananchi. Sasa hili la upatikanaji wa umeme, ilikuwa na nishati ya umeme ya kutosha, uhakika na bei nafuu. Chama kimeielekeza serikali kupitia bajeti ya mwaka 2021/22 kuhakikisha inakamilisha miradi yote ya uzalishaji, usafishaji na usambazaji wa umeme nchini. Hivyo serikali iendelee kutenga fedha bajeti ya mwaka 2020/25, hiki kipindi cha miaka mitano, miradi ambayo imeshaanza kutekelezwa kuhakikisha inatengewa fedha ili ifikie ukamilifu wake. Hivyo serikali iendelee kutenga fedha za kutosha na kusimamia kikamilifu mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere ili ukamilike kwa wakati uliopangwa. Na hapa nipongeze serikali chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna inavyoupa kipaumbele mradi huu muhimu. Hatua hizi zitasaidia upatikanaji wa nishati ya umeme ya kutosha pale utapokamilika mradi huu na mingine ambayo inaendelea na uzalishaji. Kama mnavyojua, mradi huu pekee utatuongezea umeme wa megawati 2115. Kiwango hiki ni kikubwa, kiwango hichi kitasaidia sana kwenye ajenda yetu ya viwanda na kuongeza wawekezaji kwenye eneo hili la viwanda. Lakini pia itasaidia kuwa na umeme wa bei nafuu. Lakini pili, chama kinaiagiza serikali ihakikishe vijiji vyote ambavyo havijapata umeme vinapata umeme mwaka huu wa fedha, kwani vijiji vilivyobakia ni vichache sana. Pia vijiji ama vitongoji ambavyo vilirukwa na awamu za usambazaji wa umeme zilizopita navyo vinapata umeme wakati huu tutapokuwa tukihitimisha zoezi la kupeleka umeme kwenye vijiji ambavyo bado havijafikiwa na huduma hii. Mathalan, katika vijiji vya Chihanga, Nzasa na Kitelela mkoani Dodoma, vijiji vya Asamba na Londono mkoani Songwe, vijiji vya Juani, Jibondo na Chole mkoani Pwani, vijiji vya Kiluku, Mgunduzi na Kibafuta mkoani Tanga, vijiji vya Berega, Mabula, Italagwe mkoani Morogoro, vijiji vya Nanyindwa, Lilala, Chokoweti na Mijati, Mitumbati, Njisa, Mbagala Mbuyuni na Nambaya mkoani Mtwara, vijiji vya Masimba, Mang'ole na Mlandala hivi viko mkoani Singida, ili kushamilisha shughuli za maendeleo nchini. Hawa pamoja na vijiji vingine ambavyo bado havijafikishiwa nishati, tunaelekeza bajeti ya nishati mwaka huu wa fedha kujielekeza kupeleka fedha kuhakikisha miradi mahususi inaelekezwa kwenye vijiji vyote ambavyo bado havijafikiwa na nishati ya umeme ili vifikiwe na nishati hiyo na kutoa fursa kwa wananchi kutumia bidhaa hiyo katika shughuli za maendeleo na kujikwamua na umaskini. Na pia tatu, chama kinaelekeza serikali kupitia wizara hiyo ya nishati ihakikishe kuwa kero zote za urasimu unaokera wananchi katika kuunganishiwa umeme unaondoshwa mara moja. Pia gharama za nguzo, mita na ankara za malipo ya umeme zinaondoshwa, kwani zimekuwa ni mzigo kwa wananchi. Mita za ankara, nasisitiza tena, mita za ankara za malipo. Yaani mtu anapoenda kuunganishiwa umeme anaambiwa bili ni hii, labda ni 300,000 sijui na 27 au 300,000 na ngapi. Humo ndani eti ni kuna gharama ya mita, gharama ya nguzo, gharama ya nini. Tuondoshe. Kama tunaweka 300,000, hizo nyingine za ziada zinazohusiana na nguzo na vitu vingine ziondoshwe. Serikali ibebe jukumu la kuunganisha, kwani baada ya kuunganisha mwananchi yule anaanza kulipia ile huduma.
Ile huduma atapokuwa anailipia na tukiwa na wateja wengi zaidi, maana yake uwezo wa kujiendesha kama shirika la umeme TANESCO utakuwa ni mkubwa. Tuondoshe mzigo wa gharama ya vifaa kubebwa na wananchi. Lakini pia utafutaji na usafirishaji wa mafuta na gesi asilia. Kwanza niseme, nianze kwa kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pia katika hili, kwa kusimama imara na kuhakikisha hatua zote za ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima mkoani Tanga, nchini Uganda mpaka Chokoleani mkoani Tanga unakamilika kwa haraka. Na wote leo mmeshuhudia Mheshimiwa Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Museveni pamoja na rais wetu mpendwa leo wamekamilisha zoezi la kutia saini mkataba wa ujenzi wa bomba hili. Hii ikiwa ni hatua ya pili ya kutia upande wa Tanzania baada ya utiaji saini upande wa Uganda kukamilika siku chache zilizopita. Hata hivyo, serikali tunaipatia maelekezo mahususi ya kuhakikisha inakamilisha mazungumzo kuhusu mradi wa usafishaji pia wa gesi kutoka Tanzania kwenda Uganda ili ujenzi wake uende sambamba na mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda mpaka Chokoleani mkoani Tanga. Hatua ya ujenzi wa bomba la mafuta ukienda sambamba na hatua ya ujenzi wa bomba la kusafirisha gesi asili kwetu itakuwa na tija kubwa. Lakini mazungumzo hayo yazingatie malipo ya fidia kwa wananchi wanaopitiwa na mradi huo ili kuepusha usumbufu kwa wananchi wetu. Chama kinaelekeza pia wananchi waishio pembezoni mwa mradi huo, serikali ihakikishe wananufaika na uwepo wa mradi huo. Kwa mfano katika masuala ya ajira, biashara, manunuzi na faida nyingine. Itakuwa ni jambo la ajabu na la aibu. Eneo ambalo bomba linapita kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa, alafu mtu anatoka nchi jirani kuja kuuza chakula pale, wakati wapo wananchi pale anaweza kuwahamasisha wakajiunga kuhakikisha wanatumia fursa hiyo kujikwamua na umaskini. Na ninategemea wenzetu wa UWT pia wataweka msukumo kwenye hilo kwa wenzetu kule chini kujitafutia fursa ya kuwalisha wale wataokuwa wakitekeleza majukumu yao kwenye miradi hii. Vivyo hivyo vijana kupitia UVCCM wanaweka kipaumbele cha kuhamasisha vijana wetu kwenda kufanya kazi kwenye miradi hii na kujiepusha na vitendo vya udokozi, kwa sababu wakipata fursa hizi kwao watajikwamua na umaskini, lakini watasababisha na watawezesha fedha nyingi kubaki nchini na hivyo kusaidia kukuza vipato vyao, lakini na pato la taifa letu. Lakini pia kwa upande wa usafirishaji na usambazaji wa umeme, kutokana na mahitaji makubwa ya umeme kwa wananchi, chama kinaelekeza serikali kukamilisha kwa haraka miradi ya usambazaji wa umeme ikiwemo mradi wa Rufiji Chalinze Dodoma, mradi wa Kinyerezi hadi Chalinze Geita, Nyakanazi hadi Kigoma na mradi wa Singida Arusha hadi Namanga mpakani mwa Tanzania na Kenya. Pia chama kinaelekeza serikali kuhakikisha kuna kuwepo na umeme wa kutosha na wa uhakika kwa ajili ya uendeshaji wa reli ya kisasa au treni za kisasa kwenye mradi wetu wa SGR au Standard Gauge Rail. Hitimisho. Dhamira ya CCM bado ipo pale pale kuhakikisha haishiriki siasa za mti kwa macho, piga ni kupige, na ama watu kuhasimiana Kwa sababu za kisiasa. Hivyo tunawahimiza wanasiasa wenzetu kufungua milango ya utengamano, maelewano na siasa zenye mashiko na mantiki kwa mustakabali wa taifa. Tunamshukuru mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, kwa kazi nzuri inayoendelea hivi sasa ya kusimamia serikali kwa kiwango cha ustadi wa hali ya juu. Na sisi kwa upande wa chama tunaahidi kufanya siasa safi zenye mashiko na upeo na kubeba mustakabali mwema wa taifa katika kuwaunganisha Watanzania bila kujali itikadi za vyama vyao. Lakini zaidi kubwa ni hili la utekelezaji wa ilani. Kwetu sisi hili litakuwa ni la kufa na kupona. Wananchi wetu wanatutegemea sana, matarajio yao ni makubwa sana. Kila mmoja aliyepewa dhamana kwenye eneo lolote ndani ya serikali hizi mbili ajue ana wajibu wa kufanya kazi ili kutimiza malengo yaliyoahidiwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi, lakini pia na mgombea urais ambaye sasa ndio rais, mgombea mwenza, lakini pia na viongozi wengine kwenye maeneo mbalimbali. Na sisi tunafanya uchambuzi na tutakuwa tukiziwasilisha kwenye kila ngazi inayohusika na utekelezaji husika. Nisisitize tena, zoezi la uchambuzi wa kila eneo linalohusisha wizara na ofisi mbalimbali za serikali kwa ajili ya utekelezaji litaendelea. Tumeanza na hizi ambazo bado hazijakamilika kuwasilishwa, ambayo ni maelekezo ya ilani yetu ya uchaguzi. Kwa yale maeneo ambayo bado tunaendelea na uchambuzi nayo, na kwa sababu tuna idara ambayo inahusika na itikadi na uenezi, hilo litakuwa ni jukumu la kila siku la katibu wake, kwa maana ya ndugu Shaka Hamdun Shaka. Yeye atakuwa kila wakati anakuja kutoa maeneo ya vipaumbele ya kila eneo au kila wizara ili kuwapatia mwelekeo wa kile ambacho ndio matarajio ya chama. Mwisho nirejee kuwashukuru sana. Nirejee kuwashukuru sana wananchi kwa kunisikiliza, lakini niwashukuru sana wanahabari kwa kutusaidia kurahisisha kazi ya kufikisha ujumbe wetu kwa wananchi. Nisisitize mimi na wenzangu, kwa kuanza na naibu katibu mkuu bara, naibu katibu mkuu Zanzibar, katibu wa itikadi na uenezi, katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa, katibu wa NEC organization, katibu wa NEC uchumi na fedha, na makatibu wakuu wa jumuiya za chama. Tumejipanga na tupo tayari kuhakikisha tunapeleka gurudumu hili mbele, na tutafanya hivi kwenye kila linalotuhusu, na tutahakikisha baada ya kukamilisha haya tunapeleka mrejesho kwa vikao vyetu vya juu kuanzia kamati kuu kwenda halmashauri kuu na mwisho mkutano mkuu wa CCM Taifa. Nitegemee vivyo hivyo kwa ngazi ya mkoa wataendelea kushikamana ndani ya chama, lakini na kamati za siasa kwa ujumla, halmashauri kuu zao za mikoa na mikutano mikuu yao ya mikoa, lakini pia viongozi waliopewa dhamana ya kuwa makamisa wahakikishe wanapeleka taarifa za utekelezaji wa shughuli za maendeleo na ilani ya uchaguzi kwenye kamati, kwenye halmashauri kuu zao kwa ngazi zao, kwa sababu bila kufanya hivyo tutaachwa nyuma na matokeo yake ile tija ambayo tumewaahidi wananchi haitaweza kupatikana kwa wakati. Kwa leo tulikuwa na haya, niwashukuru tena sana na sana. Najua mlikuwa mnategemea tutakuja hapa kupiga hadisi, lakini sisi tunataka tudili na matatizo ya wananchi na issues, ili Tubadilishe siasa kutoka kuwa maneno mtupu kwenda kuwa ni njia ya kutatua changamoto za wananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.